Oh, Dad.
Oh, Moon Antalya.
Karibu.
Shughuli sio?
Habari ya kazi?
Karibu Dad.
Marhaba, habari.
Salama kabisa.
Salama. Oh, Talia mami.
Shikamoo.
Usafi marhaba bwana.
Safi.
Usafi hiyo. Yeah, ni kuchoka kiasi.
Pole.
Asante.
Pole kwa kazi.
Nashukuru, naona wanaoendana wanadada na kaka yao.
Kawaida kazi za hapa na pale, nimeamua tu kumsaidia, maana ningekaa tu hivyo bila kumsaidia ningeona sio poa. So nimejifunza kitu pia kutoka kwake, maana
Kule najua mimi nakaa sana kule. So huku at least huku mwili yako pia itazoea huku. Nimekwambia vile umekuwa wewe tofauti sana. Yeah.
Karibu bro.
Nimeshukuru.
Mzika tu hivyo hivyo.
Vipi, umeendeleaje na kazi?
Kazi inaendelea tu vizuri.
Na umesupply kote huko kwenye ambao nilikuonyesha.
Kwa kweli nimejitahidi.
Mzee Kidevu amepata maji, maana aache kulalamika sana.
Kwanza wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumpelekea.
Oh, vizuri kaka. By the way, nilikuwa nataka kuna kitu nakwambia bro.
Yes.
Ni kuna kazi nataka kuna pesa kidogo nimepata hivyo, nataka kufungua kazi kidogo hivyo.
Ndio.
Mahali kwa huko juu. Ili kujiendeleza nataka kufungua tu kibanda bana. So kuanzia leo tutakuwa unapeleka maji kote, mimi kazi yangu itakuwa ni kufungua kibanda, kuuza mboga hivyo. Vitu kama hivyo. Lakini ipo sijali, kila kitu ni kuna nini kung'ang'ana. Mimi nimeng'ang'ana mpaka nipate pesa hiyo na utapata tu hivyo. Ufungue yako pia. Inaumiza ile kazi ya maji.
Ndivyo kujitahidi tu.
Na inaumiza kweli.
Na nimeanza kuizoea sana.
Inaumiza. Vizuri.
Yeah.
Kung'ang'ana tu.
Ni wazo zuri pia kufungua biashara nyingine. Ni miongoni mwa kupanuka kwa kikazi na akili.
Ndio hivyo bro.
Yeah.
Maana nimeona ni kitu kitegemea sote na nini maji basi itakuwa tu tufanye chochote. So mimi najua nipeleka na wewe sasa nimekupa nafasi hivyo, ukija kika kidogo, kesho utapata ukija kidogo, ukija kika kidogo tu hivyo utafungua. Ukipata mtaji tu basi unafungua kazi yako vizuri.
Ni sawa kaka.
Karibu, kuna chakula hapo nimepika. Naweza chukua.
Asante.
Shemeji yako leo ameteta sana.
Ala?
Sijui alinishikana kile kinani pale basi anaona kama nikitokea tayari. Nateta sana, hata sijui nitamwambia nitamwelezaje.
Usijali, mambo ya kawaida, si unaongea hata inaisha tu.
Achana naye. Akijipa zake mimi naachana naye tu roho safi.
Sawa.
Ni wengi sana bana.
Na usimfanyie hivyo lakini bro.
Sasa kwani anakosa, mbona anakosa kuniamini hata?
Unajua wanawake pia nao wana wivu nini.
Sawa tu, acha tuone venye itakuwa.
Sawa sawa.
Talia,
Naam baba.
umesikia kauli ya kakako?
Nimesikia.
Furahia basi. Kuna jembe hapa.
Sawa.
nahisi atakuwa yuko sawa. Hilo sijali kuhusu hilo, niachie mimi nitamuongelesha, atakuwa sawa.
Yeah. Okay. Safi sana.
Sasa shoga yangu, hivi
Unataka kuniambia wewe waweza kaa hivi bila mpaka Tony arudi kutoka mjini?
Unamaanisha nini?
Mbona Steven kijana mzuri, mkarimu, mbona usimsikilize?
Na Tony je?
Tony akishapata wadada wazuri huko mjini, atakusahau tu.
Acha nitalifikiria.
Bro, unaonaje sasa hivi mtaa huko?
Yes.
Unapataje?
Kwa kweli mtaa umetulia, uko sawa tu, hauna uhalifu wala nini. Nimeupenda sana mtaa huu.
Haujaokota?
Sijajishughulisha sana kuhusiana na mambo hayo, lakini najua bado kupambana nini.
Kwa nini? Ah, fanya fanya na itaishije bana. Ilikuwa sasa uko na mmoja nganiambia kuna yako bana, mimi hivi na hivi hapa hivi kwa vizuri pia.
Ah, nikikaa sawa, hiyo hata ina shida, lakini wacha tu nijitengeze maisha yangu kwa sababu bado niko down sana. Sasa hata unaweza fikiria alafu unawacha tu.
Ah, huo hujaamua na kwani shilingi ngapi? Mwambie tu uone siamue tu na bro. Sasa unanishangaza sana pia. Sio utakumaliza mwaka before hujapata chochote. Watakuonaje hivyo? Ndio unaona mara nyingi wanaona wanapita hivyo wanakuangalia vibaya hivyo ama hamnazo hata.
Sijui. Anyway, nitajaribu lakini kwa sasa naona bado. Halafu kaka,
Mm?
kuna kazi fulani nimepata mahali.
Oh,
Yeah.
seriously?
Kwa kweli ni maajabu sana, lakini tuseme tu ni Mungu tu.
Mungu huja na wakati wake bwana. Mungu huja na wakati wake. So, kwa jambo gani hata hujaniambia hata.
Yeah, hata mimi sijapelekwa kazi, lakini naahidiwa kwamba kuna kazi nitakuwa ninafanya.
Natamani kuijua hata.
So kwa kweli nimefurahi, ila sijajua ni kazi gani nitakufanya, ila sidhani kama itakuwa ni kazi ngumu. Unajua pia mimi sasa nimejua mtaa kazi ngumu ninazofanya, lakini naamini kabisa itakuwa ni kazi ambayo itakuwa ina urahisi kwangu.
Tuombe Mungu bana, at least bana. Mazizi inachokesha kazi ya maji. Mpaka ndo maana mimi niliachana, ni watu kuachana nayo.
Ila biashara zinaendelea vizuri.
Iko vizuri biashara yangu bana. Nashukuru tu Mungu. Japokuwa ina mtaji kidogo lakini pia nashukuru tu hivyo hivyo.
Ah, ilivyo polepole tu, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Talia, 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 please nisikize. Talia, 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 please, naomba nisikize.
Please, ya nini? Kwanza tuheshimiane kaka, tunafaa kuheshimiana, sawa?
Naelewa, lakini ungenisikiliza
Nikusikize nini? Sitaki. Eh?
Talia, nisikize.
No, sitaki.
Okay, bana basi.
Niambie niko sawa. Wewe rudi tu, mimi niko sawa.